Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Kama ni mara yako ya kwanza unatufuatilia siku ya leo, jua kwamba umepita na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kama kawaida yetu Swahili Media huwa tunaangalia mwenendo wa makocha mbalimbali wanaofundisha timu kubwa hapa Tanzania, ligi ya Bongo. Hii leo tunakwenda kumtazama kocha wa klabu ya Dar es Salaam Africans Mburundi Cedric Kaze. Vipi kuhusu safari yake ya kuifundisha klabu ya Yanga kutokana na matokeo ambayo ameyapata siku za hivi karibuni? Klabu ya Dar es Salaam Africans ndani ya msimu huu tunakumbuka kwamba ilianza na kocha Zlatko Krmpotić. Kocha Zlatko Krmpotić tunakumbuka kwamba mchezo wake wa kwanza ni dhidi ya Tanzania Prisons na mchezo ukamalizika kwa 1-1, lakini pia mchezo wa pili Zlatko Krmpotić akaibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini pia mchezo wa tatu Yanga ikaibuka na ushindi wa goli 1 dhidi ya Kagera. Baadaye tukaona wanashinda na Mtibwa Sugar goli 1-0. Baadaye tukaona Yanga wanaibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Coastal Union. Baada ya ushindi huo tukaona kocha Zlatko Krmpotić anatimuliwa kunako klabu ya Dar es Salaam Africans, anavunjiwa mkataba na kocha Cedric Kaze akaingia ndani ya timu. Tukaona pia Cedric Kaze mchezo wake wa kwanza dhidi ya Polisi Tanzania, Yanga inaibuka na ushindi wa goli 1-0. Pia dhidi ya KMC Yanga inaibuka na ushindi wa magoli 2-1. Tukaona dhidi ya Biashara Yanga inashinda goli 1-0. Lakini pia tukaona mechi ya Gwambina kasare 0-0, dhidi ya Simba 1-1, dhidi ya Namungo 1-1. Sasa ukitazama rekodi ya kocha Cedric Kaze kwenye michezo 6 aliyocheza, ameshinda michezo 3, amesare michezo 3. Jumla ni pointi 12 ambazo amezipata kwenye michezo 6, ya maana kwamba akapoteza pointi 6 ili kukamilisha pointi 18. Alafu pia ukirudi kwa upande wa kocha Zlatko Krmpotić, yeye aliibuka na ushindi wa michezo 4 na kusare mchezo mmoja, ya maana kwamba pointi 13 michezo 5. Sasa ukifuatilia ni kwamba kocha Zlatko Krmpotić ndiye ambaye alipata pointi nyingi kuliko pointi ambazo amezipata hivi sasa kocha Cedric Kaze. Ya maana kwamba kitakwimu kocha Zlatko Krmpotić alikuwa bora kuliko Cedric Kaze ambaye yuko sasa kwenye timu. Ukitazama kwenye pointi kazidiwa, yeye kati ya pointi 15 alichukua pointi 13. Huyo ni Zlatko Krmpotić. Lakini kwa upande wa kocha Cedric Kaze, yeye kapoteza pointi nyingi, ya maana kwamba pointi 6, ya maana kwamba kazidiwa uwezo na kocha Zlatko Krmpotić. Kujaji ni kwamba Yanga walimleta Cedric Kaze ili Yanga iwe bora na iendelee kupata ushindi na icheze soka safi. Cedric Kaze kwenye upande huo ameshindwa, lakini pia kocha Zlatko Krmpotić yeye kwa upande wake aliweza kuifanya Yanga kuibuka na ushindi kila mchezo ambao alikuwa anaifundisha. Sasa tunaona kwa upande wa Cedric Kaze amefeli kwenye upande huo, ya maana kwamba mpaka sasa hivi tunaiona klabu ya Yanga kwamba haipo kwenye ubora, kwa sababu tunaona kwenye timu ambazo zimepoteza point dhidi ya Yanga, dhidi ya Namungo ni moja ya timu ngumu. Mchezo ujao anakwenda kucheza na Azam. Je, Yanga itakuwa vizuri? Je, ni ipi safari ya Cedric Kaze? Nikupe nafasi wewe ambaye unafuatilia taarifa hii. Nafasi ya Cedric Kaze ni ipi? Kama klabu ya Yanga ilimtumia Zlatko Krmpotić ambaye ana rekodi nzuri, Cedric Kaze analetwa, yeye hajafanya vizuri. Mchezo ujao anakwenda na Azam, Ana JKT Tanzania mbele, michezo yote hiyo ni migumu. Akipoteza michezo hiyo, lakini pia kumbuka kuna Ruvu Shooting kwenye michezo inayofuata, zote ni timu ngumu. Ya maana kwamba safari ya Cedric Kaze huenda ikawa ngumu kuliko watu wengi tulivyofikiria. Huenda akatimuliwa mapema kutokana na mwenendo wa klabu ya Yanga. Wengi wetu tuliamini kwamba Yanga itakuwa inafunga magoli mengi, lakini tunaona tangu aingie Yanga haijawahi kufunga magoli matatu. Zlatko Krmpotić yeye alifanikisha Yanga kufunga magoli matatu kwenye mechi dhidi ya Coastal Union, lakini kwa upande wa Cedric Kaze tunaona bado Yanga iko vile vile, hakuna kilichobadilika. Ya maana kwamba kocha Cedric Kaze mpaka hapa alipofikia hakuna kipya alichokiongoza ndani ya Yanga. Ya maana kwamba huenda nafasi yake ikawa ipo lehani kwa matokeo anayoyapata, kama yakiendelea atatimuliwa. Kwako, kwa wewe ambaye unafuatilia taarifa hii, Cedric Kaze unadhani ana nafasi ya kuendelea kusalia ndani ya Yanga kwa matokeo ambayo anaendelea kuyapata? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimchezo. Leo ilikuwa ni kwa upande wa Cedric Kaze.